Ambaye ni kiongozi wa timu ya Rhema Worship.
Unajisikiaje kuwepo kwenye Shabach Praise Season 4?
Sio tu najisikiaje kwa sababu mimi pia ni sehemu ya maandalizi ya msimu wa 4 wa Shabach, na kiukweli nasikia kubarikiwa, nasikia kumuona Mungu zaidi, nasikia kwenda viwango vingine zaidi, nasikia yani kama vile sijui nifanyeje, yani nasikia kama vile napaapaa fulani hivi.
Ukiondoa kwamba wewe pia ni mhudumu katika ibada hii ya Shabach, tuchukulie sasa ubinafsi, wewe kama wewe mtu ambaye umefika kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu, ibada ya leo imekuwaje?
Kwanza kabisa nilikuja sio tu kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu, nilikuja kwanza ili mimi nitoe dhabihu ya sifa kwa Mungu, ili niweze kumbariki Mungu, kwa sababu anasema ameniumba mimi ili nimsifu. Kwa hiyo kwa kuwa nilidhamiria ya kwamba nataka nimpe Mungu sifa, na nimefanya vivyo hivyo, na ndivyo nilivyoona Mungu hakika akinibariki. Nijisikia mwepesi sana, yani hapo unaponiona nisikia kama vile nimejaa nguvu za Mungu sana.
Unamwambiaje mpenzi wa Shabach ama yule mtu ambaye anatamani season zote zinazoendelea katika Shabach kuanzia 1 2 3 4 mpaka kuendelea, unamwambiaje kuhusu Shabach season 5?
Season 5.
Yes.
Tunaamini ya kwamba itakuja, na leo nimeona kitu cha ajabu sana. Kwa kawaida watu wanaweza kuwa wana haraka ya kuondoka, lakini leo sijui saizi ni saa ngapi, lakini bado wako watu walikuwepo mpaka tumemaliza kabisa, na tumekuwa na matangazo, tumekuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Ina maana mahali hapo palikuwa na roho nzuri, kulikuwa kuna uwepo wa Mungu. Kwa hiyo season 5, mtu anayesikiliza saa hizi asije akakosa, ajitahidi kuwepo, sababu ni mahali pekee ambapo mtu anaweza akainuliwa, akajengwa, akakuwa katika mahusiano na Mungu. It's a place to be.
Dunia yote pungeni maua, mwana wa Mungu asifiwe, haleluya. Dunia yote pungeni maua, mwana wa Mungu asifiwe, haleluya.
Chukua nafasi hii kuwashukuru sana wageni wote waliofika na hata wenyeji wetu Rhema team ambao wamekuwa wakituongoza katika matamasha mbalimbali. Sisi kama Habari Maalum FM pamoja na Rhema team, worship team, hatuwezi kuachana. Tumekuwa pamoja maeneo mbalimbali, na hata hivi leo ni shukrani yangu ya pekee sana kuona kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi pia. Njooni tuimbe pamoja katika studio zetu. Naamini ya kwamba wengi tumeshirikiana katika nyanja hizo za muziki, lakini bado tunatarajia kufungua mwanya mkubwa zaidi kwa watu wote ambao watapenda kumtumikia Mungu kupitia muziki na hasa pia kupitia kuhubiri kwa kutumia media. Ndugu zetu hapa Kimahama wamekuwa washirika wakubwa. Ndugu yangu hapa ambaye tumekuwa naye kwenye huduma ya Usiku wa Amani na hata Rhema Worship Team tumekuwa pamoja nao bega kwa bega. Niombe Mungu aendelee kutusaidia. Nimechelewa tu kidogo kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, lakini nimefurahi kuwepo mahali hapa. Mungu abariki sana.